Ondoka. Yaani hapo bodaboda wa nini? Hapo bodaboda yenyewe sio hapa hao.
Sio hapa.
Wapo watu wamekaa huku nje na wana reflector.
Wechukua yote hiyo.
Sasa.
Huyo jamaa mshamba sana.
Haina shida. Nani sio kama pale panaitwa nani? Panaitwa Zingiziwa, si ndio? Utaipata.
Hapo kwa sababu na alama zake zile. Simple.
Zingiziwa kituo cha polisi.
Mzee amekuja?
Na yeye anapigiwa simu kama kachukuliwa.
Sijawahi.
Umeshaua mara ngapi kaka?
Sijawahi.
Hujawahi kuua. Hii ndio mara ya kwanza kumuua huyo binti.
Hamna, ameshaua.
Mimi
Ameshaua tayari.
Huyo binti ndio mumuua mara ya kwanza.
Umeua ngapi?
Umeshaua watu wangapi wewe?
Umeua wangapi?
Ngoja kesho aje hapa.
Mara yangu wa kwanza.
Tabia.
Ameshaua, kuna historia yako bana, ipo historia yako.
Na miaka mingapi?
Na miaka 34.
Eh?
34.
Eh?
34.
Waliye kutuma huyo unayemsema huyo anakaa wapi?
Huyo yuko wapi?
Huyo jamaa anakaa Segerea. Mimi nilikuwa nafanya kazi Alibushi. Anakuja pale Alibushi. Na alikuwa ni mteja pale Alibushi, anakuja sana Alibushi.
Anaitwa nani huyo aliyekutuma?
Abdul.
Abduli. Ndio anayekutuma kuua. Alikupa bei gani?
Tuliona 1,100,000.
1,700,000. Akakupa bei gani ya kutanguliza?
Tanguliza kanipa 1,200,000.
1,200,000. Kwa hiyo kabaki 500,000. Na hiyo 500,000 kasha kulipa bado?
500,000 bado hajanipa.
Bado eh? Alikuwa ameahidi kukupa lini? Wewe akili huna.
Wewe mwenyewe ina maana kuwa ufahamu wapi anapokaa huyo jamaa?
Mimi nyumbani kwake jamaa kusema kweli mimi sifahamu. Lakini anakujaga sana Alibushi.
Wewe alikuonaje?
Mimi nafanya kazi Alibushi.
Alikujuaje kama mfanyikazi yako?
Mimi nafanya kazi Alibushi. Pale Segerea stendi.
Ah, yeye alikuonaje huku?
Alibushi pale unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa bouncer.
Bouncer. Kwa hiyo kazi yako ni bouncer. Kwa hiyo kutumia huo bouncer huo kwenda kuua watu.
Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia tukio la kusikitisha kidogo ambalo limetokea jijini Dar es Salaam maeneo ya Tabata, ambapo jamaa mmoja ajulikana kwa jina la Bouncer John Cena ameweza kufanya mauaji ya mrembo Beke Gesti, na huyo jamaa aliweza kukiri kufanya mauaji hayo baada ya kusema kwamba niliambiwa nimtongoze halafu nimuue, nililipwa shilingi 1,200,000, bado nadai shilingi 500,000. Alikiri mwenyewe katika video hapo mbele utasikia akihojiwa amekubali kwamba ameweza kufanya mauaji. Kwa hiyo issue kamili ni kwamba kuna mrembo mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Bake, jina hilo alikuwa na mume wake, na katika ugomvi wa familia, mambo ya kutokuelewana hapa na pale, basi huyo jamaa ndo aliamua kufanya utaratibu huo na kuweza kumtafuta huyu bouncer John Cena kwa kazi ya kuweza kumuua. Kwa alimwambia kwamba wewe nenda mtongoze, alafu akishakubali mwisho wa siku umuue moja kwa moja. Kwa hivyo jamaa aliweza kufanya hivyo alivyoweza kuagizwa na jamaa, na aliweza kupewa 1,200,000, kwa hiyo ilibaki bado shilingi 500,000, na mwenyewe aliweza kukiri. Tukio hilo limetokea jijini Dar es Salaam maeneo ya Tabata, na mwanzo walikutana Kitambaa Cheupe jijini Dar es Salaam, ambapo Kitambaa Cheupe ni sehemu ambapo ni njia ya kwenda Segerea, kwa utakuta hapo njiani ukipita Bima basi kuna eneo mbele kidogo ndo utakuta hiyo baa inaitwa Kitambaa Cheupe. Ni maarufu sana kwa sababu katika baa maarufu jijini Dar es Salaam ni hiyo Kitambaa Cheupe, Small Planet, 40 40, hizo ndo sehemu ambazo ni maarufu sana kwa maeneo ya Tabata. Kwa hiyo jamaa aliweza kufanya mauaji baada ya kutoka naye hapo baa, sasa akaenda naye moja kwa moja guest na kuweza kufanya mauaji hayo. Na ukitizama video ya CCTV kamera iliyofunguliwa katika Kitambaa Cheupe Tabata, utaona inaonyesha marehemu Bake siku ambapo aliuawa akiondoka na bodaboda akiongozana na muuaji kutoka Kitambaa Cheupe kuelekea gesti. Yeye na muuaji walipanda mshikaki. Moyo wa mtu ni msitu, acha tuiachie mahakama ifanye kazi yake. Ni moja kati ya watu ambao waliweza kuandika. Huyu anaitwa Maimartha Jesse, na aliweza kuzungumza kidogo na aliandika chochote kitu kwenye Instagram page yake. Kwa hiyo tukio zima ndo liko hivyo. Hapo mbele umeona video pia, mwanzo nimekuwekea video kabisa ikionyesha wakati wanaondoka wakielekea guest. Hili ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea Tabata. Matukio kama haya sio tukio la kwanza kutokea Katika jiji la Dar es Salaam, lakini Tanzania hapa kwa ujumla na mikoa mingine, kwa sababu tumeona tu juzi juzi kuna tukio limetokea pia pale mkoani Mtwara ambapo watu 7 waliweza kushikiliwa na jeshi la polisi, lakini hao pia ni maafisa wa jeshi la polisi waliweza kutekeleza mauaji ya kijana mmoja huko ambaye ni mfanyabiashara ambaye alikuwa anakidai pesa zake shilingi milioni 33.5, lakini baadaye wakaweza kumfanyia mauaji. Lakini watuhumiwa hao wote waliweza kukamatwa na baada ya kukamatwa mmoja aliweza kujinyonga akiwa selo. Kwa hivyo wamebaki watu 6. Kwa hiyo ndio tukio hilo. Kwa hiyo waliweza kujinyonga, mmoja akajinyonga akiwa selo, kwa wamebaki watuhumiwa 6, na jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hilo kuweza kujua mkasa mzima, na jeshi la polisi pia liweza kutoa taarifa kuhusiana na tukio hilo. Kwa hivyo matukio kama haya yanaendelea sana sana hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia hata mikoani tumeenda kuona matukio hayo yakitokea. Kwa hivyo hili ni tukio la kusikitisha kidogo la huyu jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Bouncer John Cena ambaye aliweza kufanya mauaji hayo na baadaye akakiri kwamba kweli aliweza kuua, lakini kitu kingine alikataa kwamba sio kwamba ndo kazi yake. Lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba ni ngumu sana kama hujai kuua alafu uende utumwe na uchukue pesa ukaue mtu, manake inaonyesha wazi kwamba wewe hiyo ndiyo kazi yako. Lakini hiyo ni nadharia tu, bado katika mambo ya kisheria ni lazima upate ushahidi, lakini ushahidi umeshapatikana kwa hii kesi ya kwanza. Kwa hivyo nafikiri mahakama itatenda haki kutokana na kile ambacho kimetokea. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada hapa Real Media, tuombee roho ya marehemu ipumzike kwa amani, salama kabisa, na Mungu ampokee na msamehe dhambi zake. Lakini pia sisi kama Real Media tunatoa rai pia kwa wanadada, basi wawe makini sana wanapokuwa katika mahusiano yao, kwa sababu kuna wanaume hawana roho nzuri, kuna wanaume wana kinyongo, kwa sababu unaweza ukawa unaishi na mtu lakini unamfanyia mambo ambayo ya hovyo, basi yeye hakwambii, ila ananyamaza. Mwisho wa siku anafanya kile ambacho anakiona kwake ni sahihi, na ndo kama hivyo ilivyotokea kwa Beki ambaye aliamini kwamba mume wake anampenda na anaishi naye, lakini kumbe jamaa alikuwa anapanga njama zake, mwisho wa siku akuja kuondoka hapa duniani. Kwa hivyo ni bora uishi na mtu na ukamheshimu, na kama umpendi basi umwambie tu kwamba huwezi kuishi naye, kuliko kuishi na mtu lakini unamfanyia vitu ambavyo sio, mwisho wa siku anakuja kugharimu maisha yako, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho kimeweza kutokea kwa jamaa. Yeye alikuwa na siri na baadaye aliweza kutafuta mtu kimya kimya na kuweza kumuua. Hata hivyo dada anaonekana sio mwaminifu, kwa sababu aliweza kutongozwa na kukubali akiwa anajua ana mume wake na alikuwa wanaenda guest. Kwa hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini kwa upande wa watu ambao wanaweza kufanya matukio maovu, nafikiri na wao wajitathmini, kwa sababu mwisho wa siku na wewe utakufa na utakwenda kuzikwa. Kwa hivyo sio vizuri kumuua binadamu mwenzio, kwa sababu mwenye mamlaka ya kumuua mtu mwingine na kuchukua uhai wake ni Mungu pekee ambaye yeye amemuumba binadamu. Kwa hivyo wewe unafanya matukio hayo, kumbuka ipo siku yako na wewe utafanyiwa hivyo hivyo kama ulivyoweza kufanyia. Sasa kumbuka hilo nakwambia. Lakini kitu kingine ni kwamba angalia pia jamaa ameweza kuua, lakini duniani hakuna siri, siri ikajulikana na mwisho wa siku anakwenda jela. Sasa kama alikuwa na watoto na familia, basi tayari ameshapoteza familia yake, hawezi kuonana tena mpaka siku ya mwisho hapa duniani. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media. Tafadhali usisahau kusubscribe. Bye bye.